Mtazamaji, haya yakijiri, wadau katika sekta ya uchukuzi wametoa makataa ya siku 7 kwa serikali kuwapa kibali cha kubeba idadi kamili ya abiria. Tangu ujio wa COVID-19, matatu zililazimika kubeba asilimia 60 ya abiria katika juhudi za kuzuia msambao huo wa homa hiyo kali ya korona. Mwanahabari wetu Emmanuel To na taarifa hiyo.
Matatu power! Matatu power!
Wanataka kilio chao kisikike. Hawajafurahishwa na kile wanakitaja kunyimwa nyenzo ya biashara.
Ndege ambayo inaitwa Airbus, matatu ya kutembelea huko juu, inabeba full capacity. Reli ambayo inatembelea kwa train inabeba full capacity hadi leo.
Kanuni iliyowekwa ya wao kubeba asilimia 60 pekee ya abiria wakiitaja kuwa imepitwa na wakati.
Tunaambia serikali tunawapatia 1 week up to Tuesday next week, which either reli na ndege ziwe zinabeba 60% ama from Tuesday, effective Tuesday, sisi wote tutakuwa tunabeba 100% full capacity.
Either tuchukue hizi magari zetu zote tuzipeleke police station ama tubebe full capacity by next week Tuesday. There is no rocket science in matatu industry.
Imebainika pia kwamba wahudumu wengi wa matatu na abiria wamejitia hamnazo na sheria za kukabili jinamizi la korona, asilimia maambukizi ikipaa.
Askari wakiwa kwa njia ni masaa ya morning tu, lakini ikifika jioni matatu inabeba tu kama kawaida, anabeba tu full.
Nilikuwa naona inafaa kurudi. Sasa hii fare imepanda, hakuna yani magari pia zinakosa cause ya watu wamekuwa wengi na tunakosa gari.
Sekta hiyo inayohudumia zaidi ya asilimia 70 ya Wakenya imeripoti hasara ya mamilioni ya fedha baada ya kulazimika kubeba asilimia 60 ya abiria katika hekaheka za kuziba mianya ya kusambaa kwa mawimbi ya COVID-19. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.